Kama ulikuwa unafikiria kwamba Rayvanny ataacha kutupa madongo kwa Harmonize, basi umeula wachuya, kwa sababu chui bado ndio kwanza anaanza. Wakati Harmonize anafanya hivi, yeye anafanya hivi. Sasa hivi anakuambia kwamba achana mambo sijui ya vipaimara, komunio, hivyo vyote kila mtu huwa anafanya. Na amesema hivyo baada ya video yake inayokwenda kwa jina Tekwero, ikiwa ni track namba 9 kutoka kwenye EP yake ya Flowers 2 aliyomshirikisha Marioo. Ameiachia siku ya jana hiyo video, by the way, ambayo anasema kwamba ametumia zaidi ya milioni 100 kuishuti video hiyo. Kupitia Insta story yake bwana Rayvanny ameposti ujumbe ambao unaonekana kama ni dongo kwa Harmonize ambaye siku ya tarehe 25 alikuwa amemvalisha pete mchumba wake, na story ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na Harmonize. Na kwa upande wa Rayvanny anasema kwamba hayo matukio ya kutengeneza trend kila mtu anaweza akayafanya, kikubwa tufanye kazi. Kupitia Insta story yake Rayvanny ameposti screenshot kutoka YouTube na ngoma yake ya Rayvanny featuring Marioo Tekwero ikiwa ni namba 1, ikiwa na views 377,000 ndani ya siku moja, na chini yake kuna tukio la Harmonize la kumvalisha pete Kajala, na akaandika kwamba fanyeni kazi, mambo ya komunio na vipaimara kila sehemu yapo, namba 1 Tekwero. Umeelewa bana? Huo ndio ujumbe wa Rayvanny ambao ameandika kupitia Insta story yake. So ujumbe huu unatafsiriwa kama vile ni dongo kwa Harmonize ambaye tukio lake limekuwa likitrendi sana. Kwa upande wake Rayvanny anasema kwamba tufanye kazi, masuala hayo matukio bana huwa yapo na kila mtu anaweza akayafanya. Je, trending namba 1 umefika? Harmonize naye yuko njiani kuachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Deka ambayo amewashirikisha Mabantu. Tuone Harmonize baada ya kuachia hiyo ngoma, Rayvanny ataendelea kuwa hapa namba 1 au nini ambacho kitaenda kutokea? Rayvanny anakuambia kwamba achana na masuala ya vipaimara, tufanye kazi. Drop comment yako kwa kile ambacho anakifanya Rayvanny, kwa sababu mpaka sasa tunaona Harmonize kwa upande wake yeye hajajibu chochote since Rayvanny aonekane kutupa madongo. Hata siku ya tarehe 25 baada ya Harmonize kumvisha pete mchumba wake Kajala, Rayvanny aliachia diss track kupitia beat ya Mabantu inayokwenda kwa jina la Star, na ukiangalia humo ndani kuna mistari ambayo ameiandika humo ndani, ameimba, ni wazi kabisa kwamba ni dongo kwa Harmonize, wala huwezi ukajificha kwamba hapa hajamdisi Harmonize. Unadhani nini ambacho Rayvanny anakitafuta kwa Harmonize? Je, atakipata pia? Inakuwaje? Na kwa nini Harmonize haonekani kumjibu Rayvanny? Anamchukulia poa au hataki kumpa marriage? Anajionaje kwa mfano hivi Harmonize kwa kutomjibu Rayvanny? Hebu amjibu bwana, watu tupate story zetu. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Ricky Media TZ. Unaweza kutucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.